Nimekazana nimeleta stima, lakini ile mtu ya kitendawili ambaye hajafanya kitu chochote, mtu bure. Lakini safari hii mimi naona mtaniangalia vizuri. Ama ni aje? Hebu tusikizane. Sawa sawa. Kwa sababu tunasema, unajua mimi nilikuwa, unaona hapo kwa railway hapo ukipita kabla ya maili 9. Si mimi nilikuwa nauza kuku hapo. Lakini leo si mimi ndio deputy president wa Kenya. Si mnajua kuna Mungu? Ama namna gani? Ndio nimesema safari hii tunataka hawa watu wadogo hawa wanauza matunda hapa, hawa wanauza mboga hapa, hata na wao tuwa promote wafanye biashara kidogo isonge. Ama mnasemaje? Ndio mnaona kisirani imejaa Kenya. Watu wanazunguka na wheelbarrow sijui nini. Hii wheelbarrow ni tool ya kazi. Kwani kuna mtu hapa hataki kazi? Si tunasema kazi ni kazi. Hata hii ya kuuza hapa sokoni si ni kazi? Hata ya mkokoteni si ni kazi? Hata ya kusukuma kufanya kiosk hapo si ni kazi? Watu wawache kiburi nani? Kazi ni kazi. Sio lazima ukuwe prime minister ndio ijulikane uko na kazi. Ama ni aje? Tuko pamoja? Bas, ndio mimi nataka ni washukuru, niwaambie hulialala, huli pamoja. Na safari hii nimesema tutaunda serikali ya mahasla. Nyinyi mko tayari kutuunde hiyo serikali pamoja? Sasa iko group mbili yenye inashindana. Iko mtoto ya Moi ambaye alikuwa rais, ako kwa group moja. Iko mtoto ya waziri anaitwa Mudavadi, iko kwa group moja. Iko mtoto mwingine ya Jaramogi iko kwa group moja, alikuwa vice president. Alafu kundi hii ya pande hii iko wa hasla, mtu ya kuuza kuku kwa reli hapo, mimi niko hapa. Na nyinyi watu ya kuuza kuku hapa. Sasa si mashindano itakuwa sawa sawa? Ama unaona wale watatushinda kweli? Wale watatushinda? Sisi tukisanyana hii watu ya kuuza hapa yote watatushinda wale watu wawili watatu. Ama nyinyi mko tayari? Bas wewe Boni Khalwale. Wewe bwana bullfighter.
Bana beru, bana beru Vilwandeti, Moyanzi kurola deputy president. Khumwaya mirembe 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 cha deputy president mirembe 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 mirembe. Thank you. Sasa jambo ni moja, nyinyi watoto wa Luhya, 2022 mtu ambaye ako na kura ya kuwa president anaitwa William Samoei Ruto, ndio huyu. Mimi nimesoma network vizuri. Heshima, heshima. Thank you. Nilikuwa nikimwambia kwamba jambo ni moja, eh? Mheshimiwa Ruto amekubalika na Wameru na Waembu na Wakikuyu, Coast Province yote. Nyinyi mtakubali kama Waluhya, mimi na Wetangula na Mudavadi tumpoteshe? Mnataka tufanye kazi na Ruto? Muhiriri Mudavadi mirembe, muhiriri Mukhisa Kituyi mirembe nende Wetangula. Kama wanatakia Waluhya uzuri, wafanye na William Samoei Ruto. Thank you.
Haya. Hebu msikize. Unajua kila mtu ni kujipanga. Sawa sawa. Niko na huyu kijana hapa anaitwa Nyongesa. Si mnajua Nyongesa? Wewe simama hapa uonekane. Unajua huyu kijana anaitwa Nyongesa? Ni kijana wa hapa. Mnamjua? Sasa wewe Nyongesa. Unanisikia, unaniangalia vizuri? Eh? Unajua unaongea na nani? Ananiambia ati naongea na muuzaji wa kuku. Anyway, sasa mimi nitakupatia 30,000 hapa. Sawa sawa?
Watu wote wa soko hapa wachunge mambo yao. Si namna hiyo? Lakini sikizeni, kuanzia mwaka hiyo ingine, mapenzi ya Mungu, hawa watu wote tunataka kupromote, kila mtu anafanya biashara hapa chini. Hiyo ndio vile tutabadilisha Kenya. Orio muno, Nyasaye amulinde.